Sasa nani atashindana na rais? Kuna mtu? Matiang'i mwenyewe aliua watoto wamejaa River Yala, achukuliwe na wazee ya Kisii afanyiwe tambiko Gitiskoro ndio akuja aombe kiti. Hata mimi mwenyewe alinihangaisha akiwa Minister Internal Security, aliua vijana wengi. Yeye aenda akuwe tis kwanza afanyiwe tambiko na wazee ya Kisii, alafu akuja aombe kiti ya rais. Lakini mimi namwambia kiti ya rais ni kubwa kwake. Kiti ya rais is too big for him. Aanze na chairman ya Cattle Dip, akuwe chairman hapo sijui ya nini kwanza. Si ni namna hiyo?
Ni kweli.
Ule mzee Maraga alikuwa Chief Justice akashindwa kurekebisha mahakama. Wakati alisikia ile kesi ambaye former MP ya Kericho aliuawa, kwa sababu ule mtu alikuwa ameshtakiwa alikuwa Mkisii, akapatia manslaughter. Yeye anazama. Na akitaka, mimi nataka niseme tu ya mwisho. Hii by election ya UDA ambayo inaendelea, tunataka tuulize wale wanawania viti ya ward na pale Senate Baringo, tunataka hawa wafanye nomination kwa njia iliyo wazi, hatutaki tuone vujo. Na mimi nataka niulize, kwa sababu hapa Nandi County tutakuwa na yetu on Monday hapa Chemundu Kapngetuny. Tunataka raia waamuke asubuhi na mapema waende wamchague ule mtu wanampenda akuwe kiongozi wao kama MCA, kama senator, kama mbunge. Mimi nataka niulize chama yetu ya UDA wahakikishe ile uchaguzi ya by election is transparent, fair and accountable to every candidate ambaye atashughulikiwa. Ya pili, mimi nataka niulize wale vijana wetu na wamama na wazee ambao wanapigania viti, ukishinda ama ukishindwa ukubali uunge ule ameshinda. I want to appeal to any of our contestants under UDA. If you lose, please accept so that we can move our party forward. If you win, celebrate with grace. Na mimi nimeona IEBC wanasema wanataka 1 billion kufanya by election. Hiyo 1 billion ni pesa mingi sana. Tunataka tuulize IEBC wakuwe prudent. Hata naona wamesema 2027 wanataka kufanya elections ya general ya 62 billion. That means that kila voter wa Kenya atakuwa na $20. $20 per voter in this country will be very expensive. So I want to ask IEBC, hiyo 62 billion ya 2027 general election is too high, is too expensive for our economy. Na hiyo nilitaka niseme. Ya mwisho nataka nishukuru rais kwa kufungua State House, ndio kila Mkenya aweze kuingia State House. Hiyo State House ni ya Wakenya wote. Wengine wanasema ati rais vile kufungua State House ati ameweka heshima ya State House chini. Hapana, ameweka heshima ya Wakenya juu kwa kualika hawa State House. Na hii lodges yote yenye iko Kenya, rais atatumia hii state lodges across the country kuwakaribisha Wakenya, ndio waende kuenda. State House belongs to Kenyans. Na wale wanalia ati rais amewaita watu State House, walikuwa wapi 60 years wakati William Ruto hakuwa rais? This is the first time that State House imefunguliwa na state lodges, kwa sababu hizi state houses na state lodges ni ya Wakenya. So tunataka tumuulize rais, endelea kuita hawa. Juzi uliita Wakenya, umeita walimu, umeita community health promoters, endelea kuita Wakenya. Na the reason the president, I want to correct this, kwa sababu wapinzani wa rais hawajui sababu William Ruto anaita watu State House. The reason William Ruto anaita watu State House na Wakenya is because of two reasons. One, afanye public participation vile alifanya na walimu. Two, is to update Kenyans at individual basis on the government agenda and progress going into the future. Hiyo ndio maana rais anaita watu State House. Wananchi wa Nandi, si mnakubaliana rais aite sisi State House? Akituita tukue tayari? Hii Disemba rais atatuita hapa State House ya Eldoret, tuende tupige story na wakaaji wa kaunti ya Nandi. Mtakuja? Mnakubali rais atuite wa kila Mkenya State House? Basi wale mikora wajue na wajipange. 2027 tumekubaliana rais ni 10 bila break.
Break.
Si ni namna hiyo?
Hiyo ni kweli kabisa.
Ni KPP, yani two term. Hawa vijana wanasema 14 supu. Hiyo ndio rais William Ruto atakula raundi. Si ni namna hiyo? Na wote hakuna mtu atapingana na William Ruto. One, Raila Odinga mwenyewe amesema 27 anaunga William Ruto. 2027, makofi kwake. Wetangula ataunga Rais William Ruto mkono, makofi kwake. Musalia Mudavadi ataunga mkono, makofi kwake. Wakenya wote wataunga mkono Rais William Ruto for two term. Sasa nani atashindana na rais? Kuna mtu? Matiang'i mwenyewe aliua watoto wamejaa River Yala. Achukuliwe na wazee ya Kisii, afanyiwe tambiko kitis korok, ndio akuje aombe kiti. Hata mimi mwenyewe alinihangaisha akiwa Minister Internal Security, aliua vijana wengi. Yeye aende akuwe TISS kwanza, afanyiwe tambiko na wazee ya Kisii, alafu akuje aombe kiti ya rais. Lakini mimi namwambia kiti ya rais ni kubwa kwake. Kiti ya rais is too big for him. Aanze na chairman ya Cattle Dip, akuwe chairman hapo sijui ya nini kwanza. Si ni namna hiyo?
Ni kweli.
Ule mzee Maraga alikuwa Chief Justice akashindwa kurekebisha mahakama. Wakati alisikia ile kesi ambaye former MP ya Kericho aliuawa, kwa sababu ule mtu alikuwa ameshtakiwa alikuwa Mkisii, akapatia manslaughter. Yeye anazama. Na akitaka aende akuwe church elder, yeye ni mzuri kwa mambo ya kanisa. Yeye hawezani na mambo ya siasa, aende huko kwa kanisa akuwe elder. Ule deputy president wa kitambo, Rigathi wa Wamunyoro, huyo tulimfukuza kazi kama baiskeli ya kuibiwa. Huyo amekuwa impeached, hawezi hata kuwa chairman ya matanga ama ya mazishi katika anywhere in this country. Because the law is very clear under Article 73(5) of the Constitution. When you are impeached, you can never run for any elective position in this republic. So awache kusumbua Wakenya.
Makofi.
Tulimfukuza. Now, by the way, the reason tulimfukuza Rigathi is because of corruption, is because of tribalism, is because of incompetence. Na sisi wenyewe kule Senate ndio tulipiga kura akaenda nyumbani. So huyu amezama, ni impeached, hawezi omba kura. Kalonzo, unajua ubaya Kalonzo hatujuangi kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. So huyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. So hakuna kitu inaitwa united opposition. There is nothing called united opposition. And I'm saying it without fear of contradiction nikiwa hapa nyumbani. William Ruto has no opponent. He has no competitor. What he has are participants. Hana competitor, ako na wale participants. Sasa hao wote ndio wana escort William Ruto for two term. Makakokas biikab gaa. Kokale ngamwae kutitab chumbek ak Kiswahili sikokas bororiet ak oret. Anan maunon? Olep gaa ketinye ng'olyo. Ameche ale mwalimu two term oli. Akenyilchini meche kabisa His Excellency the President. Anan maunon?
Kamili oli.
Ko nebo let amakirot asikikoite zawadi ak kikoite kotestai.